Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rawa al-Imam Ahmad wa Tirmidhi حديثا عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث لا ترد دعوتهم: الإمام العادل، والصائم حين يفطر، ودعوة المظلوم يرفعها فوق الغمام وتفتح لها أبواب السماء. ويقول الرب عز وجل: وعزتي لأنصرنك ولو بعد حين. إخوة في الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani si vingine wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu iwe lahiba unakuwa kwa kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na kukatazika na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, ala nuri min Allah, kwa nuru inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa maana ucha Mungu ni jambo ambalo mtu anashikamana na taa na kuachana na maasiya. Huyu ndiye ambaye anaitwa mcha Mungu, au kama walivyoelezea baadhi ya ahli ilmi kwamba ucha Mungu antaj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, ni kule kujalia kuweka kati yako wewe na kati ya adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kizuizi, kizuizi ambacho kitakuwa kinakukinga na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya at-taqwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelezea katika hii hadithi ambayo tumeisoma kabla, ambayo tutaielezea katika muda huu baada salati al-asri, tutaielezea kidogo kama vile ambavyo walivyoelezea ahlul ilmi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwaelezea watu watatu ambao wakiomba dua zinajibiwa, la turaddu da'watuhum, dua zao hazikataliwi, bali Allah subhanahu wa ta'ala anakubali maombi yao na anakubali dua zao. Mtu wa kwanza ambaye akiomba dua inakuwa ni mustajaba ni al-imamu al-adil, ni kiongozi mwadilifu. Na mradi wa kiongozi katika hadithi hii ni sahibu alwilayati al-uzma, ni yule ambaye ana utawala mkubwa kama utawala wa nchi, akawa labda ni rais au ni mfalme, au akawa anaongoza dunia nzima, anaongoza Waislamu wote wa dunia nzima, akawa ni khalifatul muslimin. Ndiyo mradi wa al-imam al-adil, kiongozi mwadilifu.
Kiongozi mwadilifu imekuwa dua yake ni mustajaba kwa sababu ana manufaa makubwa kwa raia wake ambao anawatawala. Lahu naf'un kabirun fi ra'iyya, ana manufaa makubwa kwa raia anaowatawala. Kwa hivyo basi, kwa huyo kiongozi mwadilifu, idha daa li nafsihi au li ra'iyatihi kanat da'watuhu mustajaba. Mtawala, rais au mfalme akiomba kwa ajili ya nafsi yake au akawaombea raia wake, watu wake anaowatawala, dua yake inakuwa ni yenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ayuha alahibba, inafaa hata raia wenyewe kumuombea mtawala wao, sawaan kana adilan au dhaliman, sawa sawa awe ni mwadilifu au awe ni dhalim, sio mwadilifu, yani awe ni fasik. Inafaa kwa raia watu wakamuombea mtawala wao. Wa hadha huwa almanhaju salafi wa huwa almanhaju alislami alladhi jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Na hii ndiyo manhaji ya salaf, manhaji ya wema waliotangulia, kwamba inafaa watu kumwombea mtawala wao. Yani tukisema kwamba hii ndiyo manhaji ya salaf, yani manhaji ya salaf ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu kuifuata manhaji hii, kwamba aujue Uislamu wake wote, aijue Qur'ani tafsiri yake, ajue sharhi ya hadithi, ajue mambo yote ya dini ambayo yanapatikana kwenye Qur'ani, yanayopatikana katika Sunna na yasiyopatikana katika Qur'ani na Sunna, yote ayafahamu kupitia mwenendo wa wema waliotangulia, masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale waliokuja baada yao katika aimma. Kwa maana mambo yake yote ayafahamu katika mwenendo kama huu ambao tumeutaja. Huyu anakuwa anaitwa kama ni salafi kwa sababu mambo yake aniyafahamu kupitia mwenendo wa wema waliotangulia. Dua, ibada, masala ya jihad, masala ya bai'a, masala yote ambayo yananasibishwa na dini anatakiwa ayafahamu kupitia mwenendo wa wema waliotangulia. Na katika mambo ambayo yanafahamika kupitia mwenendo wa wema waliotangulia na ni katika manhaji ya salafu salih ni addu'a lisalatin, ni kuwaombea watawala dua. Addu'a lahum bil khair wassalah, kuwaombea khairi watengamae, wal i'anatu ala alhaqi, kwamba wao wawasaidie watu juu ya kuipeleka mbele haki, wal qiyam bil adl, na kusimamisha uadilifu katika yale maeneo ambayo wao wanayatawala. Hivi ndivyo ambavyo walivyotufundisha maimamu wetu, na hii ndiyo manhaji ya wema waliotangulia, ndiyo ambayo yamepokelewa kwa Al-Fudail ibn Iyad ambaye ni mwanachuoni wa zamani, ndiyo ambayo yamepokelewa kwa imamu Ahli Sunnah wal Jamaa Ahmad bin Hanbal Ash-Shaybani. Wote hao walikuwa wakiwaombea watawala wao, hata kama walikuwa ni madhalim, walikuwa wakiwaombea kwamba watengamae, wakiwaombea kheri, wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe na shari. Imepokelewa kwamba Al-Fudail ibn Iyadh na hata Imamu Ahmad na wengineo katika maimamu walikuwa wanasema kwamba lau anna li da'watan mustajaba, lau kama mimi ningekuwa na dua yenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma ja'altuha illa lisultan, hiyo dua nisingemuombea isipokuwa mtawala. Yani kadiria kwa mfano mathala katika zile nyakati za kukubaliwa dua, au ukaambiwa kwamba omba sasa, ukiomba utakubaliwa dua yako. Imamu Ahmad na Al-Fudail ibn Iyad na wengineo katika aima wanasema hiyo dua tutamuombea mtawala. Kwa nini? Kwa nini mtu asijiombee yeye mwenyewe Li'annahu idha ja'altuha lisultan, anasema Al-Fudail kwamba hii dua nitakapokuwa nimemuombea mtawala salah, atatengamaa, atakuwa mwema. Fasalaha bi salahi al-ibad wal bilad, kule kutengamaa kwake na kuwa mwadilifu kwa sababu ya dua yangu ambayo nimemuombea, basi hata raia na nchi itatengamaa, kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu mtawala amekuwa sawa. Lakini ukimwombea laana, na nchi itakuwa ni yenye kuingia katika matatizo, kwa sababu kwamba wewe umemwombea laana na umemwombea shari. Waqad dhakara al-allama Salih ibn Fawzan al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala fi sharh kitab al-arba'in an-nawawiyya anna as-salaf kanu yad'una lis-salatin fi amakin mukhtalifa. Sheikh Salih al-Fawzani hafidhahu Allah katika 40 an-Nawawiyya wakati anaisherehesha hadithi ad-dinu nasiha, ameelezea kwamba maulama katika masahaba na aima walikuwa wakiwaombea watawala wao dua katika maeneo mbalimbali, katika mimbari za siku ya Ijumaa, katika mimbari za Eid, katika munasabati mbalimbali, katika munasaba wa harusi, minasaba. Mtu akipata fursa ya kuomba dua basi anamuombea mtawala kheri. Kwa hiyo kuwaombea dua watawala ni katika mafunzo ambayo tunayopokea kwa wanachuoni wetu tangu zamani, kabiran an kabirin, kutoka wanachuoni waliopita na wanachuoni waliofuatia, wakiwaombea dua watawala wao. Kwa mfano mathalan, ukiulizwa kama ni nini manhaj ya salaf au ni nini manhaj ya Uislamu kuhusiana na kuwaombea dua watawala, utasema addu'a lahum bisalah, kwamba ni kuwaombea wema watengamae, walhidayah, Allah waongoze awape maono yaliyokuwa mazuri, waladl, Allah waongoze wawe waadilifu, walistiqama walkhair, wawe na msimamo uliokuwa mwema uliokuwa mzuri, nani kuwaombea khairi. Fala yajuzu la'nuhum walkalamu fihim, haifai kuwalani na wala haifai kuwasema vibaya watawala, bali alwajib kwa Waislamu atakapokuwa ameona kosa kwa mtawala ambalo linahitaji kurekebishwa, basi hatulirekebisha katika mimbar, hatusimama juu ya mimbar yaum aljumaa au mimbar siku ya Eid, au wakaandika kwenye WhatsApp katika magrupu ya WhatsApp au kwenye Facebook au kwenye TikTok au kwenye Twitter au sehemu yoyote ile akiwa anamkosoa mtawala, la abadan. Bali atakachokifanya ayuha lahiba, yeye atamuombea dua na atamnasihi kwa siri. Hayo ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man arada an yansaha lidhi sultan, mwenye kutaka kumnasihi mtawala, biamrin, kwa jambo ambalo ameliona kuwa ni makosa. Ukamuona mtawala wako kuna kosa kalifanya, kwa sababu mtawala ni binadamu, anakosea kama wanavyokosea watu wengine. Kwa hiyo sasa kakosea, umeona makosa yake, ima kosa moja au makosa mengi, kosa ambalo linahitaji kurekebishwa. Kwa hivyo basi kamrekebishe lile kosa. Mtume anasema fala yubdihi alania, lile kosa alilofanya mtawala usilidhihirishe kwa watu, usilitangaze juu ya mimbar ukasema mimi natuma hii message imwendee rais fulani, imwendee waziri au imwendee kadha, la abadan. Au ukasimama kwenye mimbar ya siku ya Eid ukatoa makosa ya huyu mtawala, au ukaandika katika mitandao mbalimbali, au ukajirekodi ukatuma katika YouTube au sehemu mbalimbali, la abadan. Hayo sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho ya Mtume ni kwamba lile kosa, lile jambo alilokosea au mambo aliyoyakosea usiyadhihirishe. Nini ufanye? Lakin Liyakhudha biyadihi, lakini auchukue mkono wake yule mtawala, wayakhulu bih, na amweke pembeni ili watu wasisikie wakati anamnasihi. Fa in kana qabila min fadhak, ikiwa utamnasihi mtawala akakubali, basi hilo ndio jambo ambalo linatakiwa, lilo lilokuwa unalitaka limekamilika. Wa illa, kama utamnasihi akakataa, utangaze useme kwamba jamani, nimemnasihi mtawala, sio msikivu, ameniahidi kwamba atarekebisha, tazama mpaka sasa hivi hajarekebisha. La, Mtume anasema usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kama utamnasihi akagoma, kunta kad addaita alladhi huwa alayk, kana kad adda alladhi alayhi, atakuwa ametekeleza yale ambayo ni wajibu juu yake. Nini wajibu juu yako utakapokuwa umeona kosa? Ni an-nasiha, ni kumnasihi yule aliyekosea, hilo linatosha. Ama masala ya kukubali na masala ya kutekeleza, hilo ni katika majukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye atakayemuongoza. Wama alaika illa albalagh, wewe huna isipokuwa kumfikishia huyo mtawala, na ushamfikishia, walillahi alhamdu wal minna. Kwa hiyo alhasil ni kwamba mtawala ananasihiwa, lakini ananasihiwa kwa siri kama alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wala haifai kumnasihi ukawa umezitangaza zile nasaha au umeyatangaza yale makosa na kuyaeneza. Inatakiwa yale makosa yastiri kama alivyoeleza Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo mtawala sisi tunamuombea na yeye mwenyewe anatuombea, akituombea na yeye akajiombea yeye mwenyewe, dua yake inakuwa ni mustajabu, dua yake itakuwa ni yenye kukubaliwa. Miongoni mwa watu ambao dua inakubaliwa kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ni waswaim hina yuftir, na mfungaji wakati anafungua. Mfungaji wakati wa kufungua dua yake inakubaliwa. Sasa hiyo dua ya mfungaji inakubaliwa kabla ya kufuturu kidogo au baada ya kufuturu? Lilulamai qawlan, maulama wana kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kauli ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, kwamba dua inakubaliwa kabla ya kufuturu kwa kidogo. Dua itakubaliwa kabla ya kufuturu. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, ad-du'a yakunu qabla al-iftari inda al-ghurubi, dua inakuwa kabla ya kufuturu wakati wa kuzama jua. Li'annahu yajtami'u fi haqqihi inkisaru an-nafs wadh-dhulli lillahi azza wa jalla, kwa sababu itakusanyika katika haki yake ule unyenyekevu wa nafsi na vile vile kujidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu saim, na kama wakati huo yeye atakuwa amefunga. Wa kullu hadhihi min asbabi al-ijaba, yote haya ya mtu kuwa amefunga na kuwa anakuwa katika hali ya khushu', kujidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, zote hizi ni sababu za kukubaliwa dua. Amma alfitr, ama mtu anapokuwa tayari ashafungua, fa inna an-nafsa qad istarahat wa farihat wa rubbama tahsulu al-ghafla. Mtu anapokuwa ashafungua anakuwa ashapata raha, inawezekana ile khushu ishaondoka, nafsi ishafurahi, na inawezekana akawa ameghafilika na ile dua wakati wa kuomba. Hii ni kauli ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah kwamba dua inakuwa kabla ya kufungua wakati wa kuzama jua. Kauli ya pili ni kauli ambayo umeitaja baadhi ya ahlul ilmi kama Sheikh Bakari Abu Zaid na Al-Allama Al-Fawzani na Al-Ghudayyan na Abdul Aziz ibn Abdullah Ali Sheikh. Hawa maulama wao wanasema inafaa kuomba kabla ya kufuturu na baada ya kufuturu. Wanasema kwamba inafaa kuomba kabla ya kufuturu na baada ya kufuturu, kwa sababu lafzi ambalo limetumika katika baadhi ya riwaya limekuja kwa maana inda al-iftari, kwa maana inda Wakasema kwamba inakuwa ni salih kabla ya kufuturu na baada ya nini? Na baada ya kufuturu. Wallahu ta'ala a'lam. Mtu wa tatu ambaye anakubaliwa dua yake akiomba, ayuha al-ahibba, ni da'watul madhlum. Da'watu al-madhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa. Dua ya mwenye kudhulumiwa, yarfa'uha fawqa al-ghamam, Allah subhanahu wa ta'ala anaipandisha mpaka juu ya mawingu. Watuftahu laha abwabu as-samaa, hiyo dua inafunguliwa milango ya mbingu. Wayaqulu rabb, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa izzati la ansurannaki walau ba'da hin, na apa kwa utukufu wangu nitakunusuru hata baada ya muda. Kwa maana haifai mtu kufanya dhulma. Dhulma ni mbaya, ayuha alahibba. Mtu kumdhulumu katika mali yake, kumdhulumu katika damu yake, kumdhulumu katika heshima yake, ukachafua ile heshima yake aliyokuwa nayo kwa watu, ukamsema vibaya, ukampa sifa ambazo sio za kwake. Hilo ni jambo ambalo la yajuz, halifai. Imekuja katika sahih, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh bin Jabal, anasema wattaqi da'wata al-mazlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, hakika haina kizuizi kati yake na kati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akidhulumiwa, Allah subhanahu wa ta'ala dua yake anaipandisha moja kwa moja na kumjibu. Na dhalim anayewadhulumu watu aogope, na yule mwenye kudhulumiwa aishi kwa faraja. Yule mwenye kudhulumiwa la yankasir, asivunjike moyo kwa sababu ya kudhulumiwa, akaona kwamba mara kwa mara anadhulumiwa. La, yeye akiamua asamehe, lakini akiamua kumshtaki kwa Allah yule aliyemdhulumu, basi Allah anajibu dua yake. Kuna watu ambao anaweza akafungwa jela kwa sababu ya kudhulumiwa, akadhulumiwa, akabambikiwa kesi, mara akajikuta yuko jela, akakaa muda mrefu. Kuna watu ambao wanadhulumiwa mali zao, kuna watu ambao wanadhulumiwa damu zao, wanauawa kwa dhulma. Kuna watu ambao wanaibiwa mali zao na kuvunjiwa heshima zao. Kwa wao wasivunjike moyo, lakini wale ambao wanafanya dhulma wasione kwamba wamefaulu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahih Bukhari na Muslim, katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yumli lidhalim, hakika Allah humsubirisha mtu mwenye kudhulumu. Yani mtu anafanya dhulma, Allah hamwadhibu, anamuacha, anamsubirisha, hata idha akhadhahu, mpaka itapofika time na wakati Allah akamkamata, lam yuflitu, hataponyoka, hawezi kuchomoka katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama kisha alisoma, baada ya kusema maneno haya akasoma aya, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala hukikamata kijiji au mji kwa adhabu pale ambapo kinapokuwa kinadhulumu. Allah anawaacha watu wanadhulumu, wanadhulumu dhulma mbalimbali, dhulma ya shirki, dhulma ya bid'a, kuwapora watu, kuwavunjia heshima zao, kuwafanya vile ambavyo wanataka, kuwanyanyasa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akiwakamata, hakika adhabu yake hakika adhabu yake inauma sana, hakika adhabu yake inauma. Allah ndivyo anavyofanya hivyo. Kwa hiyo mtu asije akafanya dhulma mara kwa mara akaona haadhibiwi hapa duniani, la abadan. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akamngojesha mtu kwamba simwadhibu leo wala kesho wala kesho kutwa, wala simwadhibu mwaka huu wala mwakani wala mwaka mwingine, lakini ipo siku Allah subhanahu wa ta'ala atamnusuru mja wake.
atamwadhibu huyu ambaye ni dhalim. Kwa hiyo ayuha alahibba, haya ni masala ya dua, ni maeneo mengi na ni nyakati nyingi ambazo mtu akiomba dua anakubaliwa, na ni watu wengi ambao wakiomba dua wanakubaliwa. Leo hii sisi tumetaka tukumbushane kuhusiana na hao watu watatu ambao wakiomba dua wanakubaliwa. Na wewe pia katika zile nyakati za kukubaliwa dua, basi jiombee wewe mwenyewe, waombee watu wengine, na vile vile muombee mtawala wao, muombee mtawala wako. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal kafirin waj'al hadha al-balada aminan mutma'inna wa sa'ira bilad al-mu'minin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man ittaqaka wattaba'a ridaka ya akramal akramin. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina wansurna wa la tansur alaina wamkur lana wa la tamkur alaina wahdina wayassir alhuda lana wansurna ala man bagha alaina. Allahumma ij'alna laka shakirin laka dhakirin ilayka awahin munibin laka mukhbitin. Allahumma ij'alna min ahli alquran alladhina hum ahlu Allahi wa khassatuh. Allahumma ij'alna min as-sabirin waj'alna min al-mustaghfirin waj'alna min alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin waj'alna ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. ولا تجعلنا من المغضوبين عليهم ولا من الضالين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من اتقاك واتبع رضاك يا أكرم الأكرمين. Ewe Mola wetu, tunakuomba ya Allah muhifadhi rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ya Allah, muongoze katika yale ambayo yana kheri katika taifa letu la Tanzania. Ewe Mola wetu, tunakuomba umpe maono yaliyokuwa mazuri. Ewe Mola wetu, tunakuomba muhifadhi kutokana na maadui zake. Ewe Mola wetu, tunakuomba umpe ulinzi kwa kila sehemu aliyopo na kwa kila sehemu atakapoelekea. Allahumma ihfaz ikhwanana fi Palestine fa innahum madhlumin ya rabbal alamin. Allahumma ansurhum min aduwwika wa aduwwihim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa nas'aluka kama jama'tana fi hadha al-makan an tajma'ana fil firdaus al-a'la ma'a sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.